Serikali imefanya juhudi mbalimbali kama mnavyojua, imetunga sheria kadhaa za kusimamia utekelezaji wa azma ya upatikanaji wa nyumba za gharama nafuu kwa wananchi, zikiwemo sheria ya mikopo ya nyumba ya mwaka 2008 inayowezesha kuanzishwa kwa kampuni ya kutoa mikopo ya nyumba mwaka 2011, Tanzania Mortgage Refinancing Company TMRC, kwa ajili ya kuwezesha mikopo ya nyumba.
Oscar Mgaya yeye anatueleza namna taasisi hii inavyoendeshwa.
Uendeshaji wa TMRC umechukuliwa kutoka kwa experience nyingine za kimataifa za taasisi za ukwasi kama hii. Kwa hiyo sio kitu ambacho waliamua tu tufuate mfumo huu, unatokana na experience ambazo nchi nyingine zimepitia. Hizi ndio baadhi ya nchi ambazo zina taasisi za ukwasi kama tulivyo hapa Tanzania. Hizi taasisi ziko kwenye mabara mengi duniani kama utakavyoona kwenye maelezo tuliyotoa hapo. Na kwa sasa hivi ziko za kutosha kiasi kwamba mwaka huu mwanzoni wameanzisha association ya taasisi kama hizi duniani. Ilifunguliwa mwaka huu na sisi ni wanachama, na sababu ya hiyo association ni kusaidiana kupeana mawazo kwamba kujifunza kutoka kwa wenzetu. Kwa hiyo ni mfumo ambao uko proven kwa kiasi fulani, na ndio maana uko kwenye nchi zote hizi.